Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na zandani, bado tuko na zandani, bado tuko na penzi hili la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Kabisa. Okay.
Kwa kuwa leo limeamua kuanikwa kupitia media yake, wacha na sisi tulisakame kweli kweli.
Sawa. Okay. Kama kawaida.
Hizi ni za ndani, ni kauli ya Esma Platnumz
Kuhusiana na Zuchu kuolewa na Msimba.
na Diamond Platnumz, na anaulizwa pasipo kujua kwamba anarekodiwa na pasipo kujua kwamba hii mada vipi, na mtu ambaye anafanya huo ushakunaku ni Juma Lokole.
Kama anarekodiwa. Sawa. Sawa. Sawa.
Tumsikilize hapo.
Kweli Bibi Zuchu Zuhura anaolewa na Diamond, na huyu hapa tulimpata mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Huyu ni dada yake na Diamond, anaitwa Esma Platnumz, na tulifanya naye mahojiano bila mwenyewe kujua kama namrekodi.
Wale wavuisha connection akikupeleka mahakamani. Kwa sababu hapo ni kosa, unanirekodi mimi mazungumzo ambayo tunaongea halafu napeleka hewani pasipo mimi.
Hapo sasa. Kisheria.
Ya, kisheria tena kifungu nimesahau kifungu, lakini kisheria umekosea. Umenirekodi pasipo mimi kujua, halafu natoa kauli zangu kwenye mitandao na pia kwenye media pasipo mimi kukuruhusu. Maana yake Juma Lokole hapo unaweza kusababisha ugomvi, unaweza kusema mimi niko kazini lakini kesi kaja kugeukia. Lakini kwa sababu ni familia mtajua, alafu ni media ya kaka yake, acha tu mambo yaendelee, yaruke hewani hata kama aliongea mambo ya ajabu na sisi tunawaletea kama yalivyo.
Tumesimama. Lete BFF.
Mi najua kwamba yule ni bosi wake, na hata nikionaga kipindi cha nyuma nilikuwa naona anaitana bosi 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 bosi.
Ndio.
Hayo
Esma huyo, mimi nachojua yule ni
Anachojua ni mtu na bosi wake, kama mimi ninavyojua, yani kama mimi na Esma tunavyojua.
wewe Kelly.
Mimi na pamoja na Esma tunavyojua kwamba Zuchu na Mondi ni mtu na bosi wake.
Na anasema kwamba kama nilivyokuwa naona kipindi cha nyuma, bosi bosi boss.
Wanaitana bosi bosi bosi. Kwa hiyo mimi naamini
Au na Diamond alikuwa anamuita Zuchu boss.
huenda
Kama Diamond alikuwa anamuita Zuchu boss, ogopa sana.
kama my boss my nini, hapo inakuwa ni kazi sana.
mambo mengine mimi siyajui. Kwanza mimi mwenyewe naona maajabu, mtu wa bosi wako ametembea.
Lakini wimbo mpya wa Zuchu umeuona eh?
Wimbo mtamu
Umeusikia? Umeusikia hapa, nimeona viuno vyako vile kibantu wewe hapa.
na upenda.
Dadati.
Issue inakuja hapo hapo, inakuja hapo hapo moja kwa moja, kimeshatokea kigugumizi kwamba itakuwa ni ajabu mtu na bosi wake watembee, manake wifi mwenyewe hajaafiki mdogo wake kutembea na Zuchu, mtu na bosi wake kutembea.
Kweli.
Kwa manake hapo tayari Zuchu umeshaona kabisa kumbe kuna changamoto itakukuta hapo mbeleni.
Umechambua hiyo point hiyo.
Wifi ameshakukataa, itakuwa ni ajabu sana.
Kwa hiyo inawezekana kumbe wanaosema hata Mama Dangote hafiki ni kweli.
Ni kweli, kwa sababu kama ni kweli Diamond pia badilisha, kama kweli umezama kwa binti huyu, badilisha mwelekeo, kwa sababu inaonekana yatatokea yale yale yakina Msobeto kunyang'anywa mawigi, yakina yale yale yakina Tanasha Donna Oketch kuongelewa vibaya nini, kwa sababu binti tayari ameshaonekana ni kama vile mfanyakazi, ni kama vile mtu wako, yani wa kazi.
Of course.
Unasema kwamba itakuwa ni ajabu sana mtu na bosi wake kutoka kimahusiano. Huyo ni dada.
Huyo ni dada.
Kwa hiyo manake huenda sija kakanyaga tena kwa Mondi endapo atakuwa amemuoa Zuchu.
Mimi mwenyewe naona maajabu, mtu wa bosi wako ametembea.
Lakini wimbo mpya wa Zuchu umeuona eh?
Anaona maajabu.
Ni mtu na bosi wake kutembea kama itakuwa ni kweli. Kwa hiyo manake itakuwa stories kwa sababu mama kweli yani damu hivi naye ametumia akili gani? Nasema mwenyewe anashangaa, angosha mte jana kwa kweli hao. Mpaka mimi nivuruga Kiswahili, nilikuwa tena swimming nimekuona mpaka changanyikiwa. Sababu kijana huyu anaanza kutembea, ni kila si vijana gani wana. Kwa hiyo unajikuta sasa Zuchu utakosa company. Kwa sababu inaonekana wifi tayari ameshaanza kuweka, na mawifi ndo wabaya sana kwenye familia. Kwenye akisha ukataa tu akawekea hivi anamshawishi na mama yake, mama naye akanyagi.
Wifi akisha kuwekea.
Kwa hiyo mtajikuta mnaishi nyewe wenyewe, kamepatikana katoto kingine si kana nani, kana nani junior tukajui, kama ni Kazuu junior hatujui. Halafu kanakuja kampani ile ya wazazi ya mawifi inakuwa haipo.
Lakini sasa mbona kama Esma anaongea kiasi kwamba anamtupia lawama Zuchu kwamba Zuchu ndo angekataa, kwamba ni maajabu mtu na bosi wake kutembea. Kwamba
Yani maana yake si ndio? Mtu na bosi wake.
yeye maana yake ni kwamba yani Zuchu ni maajabu sana kutembea na bosi wake.
Kwa nini?
Si ndio? Labda kauli kwa nini wanaonekana kumtupia lawama Zuchu kwamba kwa nini
Hamna mtu na bosi wake, yani mtu na bosi wake. Yani mtu na, kwa hiyo hapo ukisema kwamba bosi na mtu wake, Yani ni wale wale tu, yani kwamba wote tu.
Bosi na mtu wake, manake lawama anatupiwa.
Hamna, yani kauli tu ile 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 sasa kuweka mtu na bosi wake ndo mara nyingi hao unaona ni mtu na bosi wake hao.
Manake yuko kwa wote.
Kwa wote wote tu hapo.
Umeusikia? Umeusikia hapa, nimeona viuno vyako vile vya Kibantu wewe.
Naupenda.
Dada hatari wewe.
Sio. Hii nyimbo za Zuchu zote yule msanii wetu.
Ndio.
Yule ni msanii wetu.
Sawa.
Na sisi ndo mabosi.
Sio wifi yetu.
Na ndo mabosi wake.
Unaelewa? Kwa hiyo na kama msanii wetu nyimbo zake zote mimi sijawahi kuisikia. Ana nyimbo nzuri mtoto wa watu, anajua kuimba. Lakini hayo mengine ndugu yangu siyajui, ndo kwanza nasikia kwako. Labda ndugu yangu wewe ndo unidokeze.
Familia.
Mtu wa karibu Esma anasema kwamba mengine mimi siyajui, lakini kwenye swala la kuimba ni msanii wetu.
Dada. Siyajui.
Kwa kumbe naye pia Esma yupo kwenye record label ni ya kwao. Hii record label ni ya kwetu. Msanii wetu huyu tumesaini msanii mpya na yeye pia anakuwemo. Kwa sababu ni msanii wetu.
Ile ni manake
Record label ya familia. Kwa sababu mtu kashasema kwamba ni msanii wetu. Kwa maana yake ni wakwe.
Na msanii wetu siwezi kuchukia nyimbo zake.
Siwezi kuchukia nyimbo zake. Kwa hiyo kitokea msanii mwingine Esma anasema, unajua juzi kipito na saini msanii wetu mpya. Okay, tumejua leo record label ni ya familia. Ni ya familia sio ya Mondi.
Lakini cha Diamond ni cha Esma.
Hapana. Sio cha Esma, cha Diamond cha Diamond, cha Esma ni cha Esma tu. Sema tu kama acha tu nihusishe familia unaweza kuhusisha, lakini vya kwako sio vya wewe, kwani mali zako ni za ndugu, ni mtu mwingine ana mamlaka nazo?
Hamna.
Sasa manake hata kama ndugu yako ni hana sawa, huyu ni hizi mali za ndugu yetu, lakini hana mamlaka nazo.
Sawa kabisa.
Ni wapenzi kweli.
Sasa sisi si vitu vya familia, lazima tuulize mambo ya harusi, tuje tukakosa kutoa mchango tukalaumiwa.
Nasikia tu Insta.
Esma.
Sasa ngoja nikwambie, labda mimi sio familia yao, mimi mwenye familia hayo mambo siyajui, nasikia kwako wewe, familia ya pili.
Kwa manake yeye anasema kama mwanafamilia wasija wakina Juma Lokole sio kapita kutoa michango ya harusi, twambie basi tujue lini nini kinachoendelea.
Kama mwanafamilia hayajui.
Kwamba lakini mimi sijui kinachoendelea. Yeye amekataa.
Labda wenzetu mmetuficha na labda kweli wapenzi, lakini mimi sina uhakika huo.
Zari akiona hii Zari si atachukia kweli.
I say, mambo ni mazito.
Ni hatari sana mno.
Mambo ni mazito.
Hatari sana.
Ya kwetu tutege masikio.
Kwa sisi acha tubaki wapenzi watazamaji, tujue nini kinachoendelea kwenye hii familia ya Mama Dangote.
Ya. Ya. Ya.
Mama naye ushusha gorofa, anabomoa gorofa, na matukio ni mengine ya mengi yazidi kuja.
Ya.
Huenda pia ni maandalizi ya kutoa albamu ya Simba, au huenda ni kitu chochote kinatokea.
Hatufahamu.
Hatufahamu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa iwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.